Mheshimiwa Rehema Migila na wengine watafuata baada ya muda si mrefu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai mpaka leo niko hapa bungeni. Lakini sambamba na hilo nianze kwa kuwapongeza viongozi wa wizara hii, kaka yangu Profesa Mkenda na kaka yangu kaka Bashe pale, mnafanya kazi vizuri, Mungu awabariki sana. Nikianza na mchango wangu kwenye hii wizara, Mheshimiwa Spika, nikiwa kama mkulima wa zao la tumbaku na mwakilishi wa wananchi walio wengi wanaolima zao la tumbaku, naiona kabisa serikali haina nia ya dhati kabisa ya kuhakikisha ili zao linaendelea kuwa ni kitega uchumi cha wananchi wetu, lakini pia ni mbadala wa kuweza kuhakikisha hawa watu badala ya mazao mengine yanayofanya waweze kudidimia liweze kupanda mbele. Mheshimiwa Spika, zao hili limekuwa lina changamoto sana, pamoja na kuwa serikali ilituahidi mambo mazuri sana kuanzia mwaka juzi na mwaka jana, lakini bado naona kama ahadi zake hazitekelezeki, na zaidi ya yote tunawadanganya wakulima wetu. Mimi ni miongoni mwa wakulima wa tumbaku, nimefaidika sana na tumbaku, lakini kwa miaka 5 iliyopita bado hili zao limekuwa lina misukosuko mingi na bado mbadala wake na nani wake hatujapata. Mfano, leo hii tuliahidiwa wakulima wa tumbaku kwamba tutakuwa na uhakika wa soko la tumbaku yetu. Tunachokuambia Mheshimiwa Spika, kwenye jimbo langu wanunuzi wa tumbaku badala ya kununua bei elekezi iliyopangwa na serikali ambayo ilikuwa ni $1.61, leo hii wakulima wameuza tumbaku yao chini ya bei elekezi $1.2, wakati gharama za uzalishaji wa zao hili kwa kilo moja ni $1.4. Leo hii gharama za uzalishaji zinakuwa kubwa, halafu unakwenda kumuuzia kununua tumbaku ya huyu mkulima kwa bei ndogo. Tuna nia dhati kuhakikisha kweli huyu mkulima anasonga mbele au tunamrudisha nyuma? Niombe serikali, kama tuna nia ya dhati kabisa kuhakikisha hili zao na wakulima wetu wanasonga mbele, hebu tuweze kuhakikisha haya masoko ya tumbaku yanakuwa yanafuata bei elekezi, lakini pia yawe na uhakika wa kununua hizi tumbaku. Tunaona kuna makampuni mengi ya tumbaku alafu tunaita ya wazawa hayana uwezo wa kununua tumbaku. Matokeo yake wananchi wetu wanakuwa na madeni siku baada ya siku, hawalipwi. Niombe sana wizara na kaka yangu Bashe pale, nakumbuka tumeongea sana hili swala la hawa wakulima wa tumbaku. Kuna kampuni kama ya Grandi, kuna kampuni ya Magefa. Hizi kampuni zinawaletea mzigo sana wananchi wetu. Tunaona kabisa kwanza kuna riba ya 8% ya mkopo. Anayesababisha hii riba iongezeke ni hawa hawa wanunuzi. Wanashindwa kupeleka pesa kwenye vyama vya msingi. Matokeo yake anayekuwa responsible kwa ajili ya kulipia hiyo riba ya 8% ni mwananchi. Kwa nini sasa serikali msione kuna haja ya huyu anayesababisha hii riba iongezeke ndio awajibishwe? Nataka kaka yangu Bashe na kaka yangu Mkenda pale nimekuja kuwind up hapa, mtuambie hawa wanaouza kwanza tumbaku yetu chini ya bei elekezi mnawachukulia hatua gani? Lakini pia hawa wanaosababisha riba ya 8% iongezeke ili hali serikali imekaa kimya, tunataka mtupe majibu, la sivyo tutashika shilingi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nakumbuka mwaka jana tukiwa kwenye kampeni, Mheshimiwa Bashe tulikuwa naye kule na Mama Samia Suluhu. Wananchi wa Urambo, Kaliua, Ulyankulu na Tabora kwa ujumla walipewa matumaini kwamba mwaka huu tumbaku yao itauzwa kwa bei nzuri na hata yale makinikia yale ma reject yatauzwa kwa shilingi 500. Nataka niwaulize, hivi mlishawahi kufanya research kwamba hivi haya makinikia haya ma reject mnaenda kuyanunua kwa shilingi 500, mnakwenda kuyafanyia kazi gani? Hatujawahi kuambiwa. Lakini pia tunaona mwaka jana kuna mnunuzi kutoka Kenya na Sudani walikuwa wananunua haya ma reject kwa bei ya shilingi 100. Je, mliweza kujifunza kwamba huko wanakoyapeleka wanayafanyia shughuli gani? Kuliko kuacha wakulima wetu kumnunua kwa shilingi 500, kumbe yanaweza kuwa yana bei kubwa huko nje ya nchi kuliko kuwakandamiza wananchi wetu. Lakini niombe tena swala jingine, Mheshimiwa Spika, Swala jingine niombe sasa. Kulikuwa kuna mnunuzi mkubwa TLTC ambaye alikuwa na uhakika wa kutuuzia kununua tumbaku yetu.
Asante sana. Malizia sentensi moja tu basi, angalau umeshakaa na kushukuru sana Mheshimiwa Rehema Migila.